Tunapozungumza uovu katika jamii, haijalishi nani amefanya huo uovu, kama yuko ndani, kama yuko nje. Hapa hapa Zanzibar wapo baadhi ya vijana wa Kizanzibari, Waislamu, ndugu zetu wanakaa katika majumba zetu, wanajirikodi na mambo ya uchafu mbalimbali, wanarusha katika mitandao. Wale wametolewa nje ya nchi wamekuja hapa, wale wameletwa na serikali, au wale wametumwa na serikali wafanye yale. Kwa nini tunailaumu serikali katika kila jambo? Kama kuna tatizo, mwenye uwezo wa kuondosha kwa mkono wake aondoshe kwa mkono wake, mwenye uwezo wa kusema aseme kama jamani, huu ni uovu. Na wengine waliokuwa hawezi kuondosha kwa mkono, hawezi kusema, basi wachukie, lakini si kuteremsha laana kwa viongozi. Katika jamii kuna matatizo ya uchawi na ushirikina. Msikiti ufanye kazi ya kuzungumza uchawi na ushirikina. Na bahati mbaya sasa hivi mbuzi anachinjwa, alafu mbuzi yule afu kafara anafukizwa, anatiwa katika sanda, anasaliwa sala ya maiti yule mbuzi kabisa. Wanafanya katika jamii sasa hivi. Tukiuzungumza hili tulizungumze ni maovu yaliyokuwepo katika jamii, ikiwa kama anayefanya kutoka nje au kutoka ndani. Tuzungumze uovu, tusimrushie mtu tukamlaumu moja kwa moja. Ni uovu tuuzungumze. Na anafanya huo uchawi na pengine kumroga mtu fulani, ima kama ni kiongozi ama ni nani, unafanyika uchawi na mbuzi au samaki, anashonwa ile kwamba anatiwa mpaka mishare ile samaki kwamba tunamfunga na manuizi, tunamfunga fulani asiseme huyu. Tuzungumze katika msikiti huo, ikiwa anayefanya kutoka nje au kutoka ndani, tuzungumze uovu kwa ujumla wake. Katika jamii kuna matatizo ya ufahamu mbaya wa dini, kiasi ambacho baadhi ya vijana au na wengine wanaondoka kwenda kujiunga na makundi pahala kwa sura kwamba hii ndio jihadi ya sawasawa na nkifa na kwenda peponi. Misikiti ifanye kazi ya kuelimisha haya ili watu wawe na ufahamu mzuri katika dini, wasifike pahala wakaghilibiwa wakadanganywa, ati wanasema wanakwenda kupigana huko pahala gani, alafu ndio ukifa wanakwenda peponi. Kwa sababu ya ufahamu wake mbaya atakwenda kupigana na atakufa na atakwenda motoni, endi peponi, kwa sababu sio jihadi, na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nimeambiwa nitoe salamu za ofisi ya Mufti. Salamu za ofisi ya Mufti. Misikiti ifanye kazi kubwa ya kuelimisha watu wafahamu dini yao, wafahamu Uislamu wao, wafahamu nidhamu na heshima, wasitukanane, wasibughudhiane, na kila mmoja Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kheri zake.